Halo? Sawa.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Ile hapo tambo nimeweka password, andika madundo, password itatoka. Na nitakuwa nakufuatilia kila sehemu, Facebook, Twitter, kila sehemu naangalia. Sasa jichanganya mtu wote nikwenda message pale TikTok, imeandikwa siji mchumba, si una nini? Kutoka na mchumba wangu mwenyewe ile mtoto mzuri mng'aa, si unajua lazima watu watashoboka. Na lengo la kukupa hapo simu niwe nakutafuta kila wakati. Si unajua zishachoka kila saa ile kuzunguka mitaani mpaka nikuone kwa bahati mbaya, bahati nasibu sio kweli.
Asante sana. Lakini pia mpenzi wangu, ili uepukane na hizi adha, sije tu nyumbani kunitolea posa. Niwe mke wako wa halali.
Usiwaze mchumba kutokana na vipi, haya yote ataisha. Mimi nimekudilivu nimeweka hapa. Si unajua zile huo mguu ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda zangu huko magengeni kuhangaikia mambo ya futari futari.
Au sio? Nakudilivu sana mchumba. Tia tiki hapa nitie busu.
Kisofa kakaangu, nashukuru Mungu hata leo umepumzika nyumbani. Maana ni nadra sana, hata nimemiss kukaa nawe kakaangu. Kila siku natoka kiguu na njia, kiguu na njia.
Yaani mimi kama mkimbizi mimi. Umeona bwana? Au kama wale wachungaji yale, asubuhi unafungulia, jioni unakuja kufungia. Ndio sisi. Unajua mwanaume mdogo wangu atakiwa akae sehemu moja, akili inalala. Sawa, unakuwa uwazi mambo mengi. Unatakiwa utembee uone. Kuna watu wanaendesha magari huku mdogo wangu, kuna watu wanaendesha baskeli huku, kuna watu wanaendesha pikipiki huku. Kwa hiyo lazima vitu vyote uvione vile. Kuna watu wanauza pipi. Umeona, wanauza maji ya kandolo. Kwa hiyo vitu vyote vile lazima uvione, imradi akili yako changanua, unapambana vipi kutafuta hela. Si unaona mambo ya mgonjwa mgonjwa hapa. Wewe mdogo wangu unatakiwa kula. Kwa hiyo tomole, usijali. Nipo kakaako shupavu hapa, nguvu na kulinda. Hebu nijalie hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Kaka, mama leo kidogo ana nafuu, lakini sina maana kwamba amepona, ila kidogo leo ameamka vizuri. Alafu kaka yangu, naomba nikuulize maswali machache kama hutojali.
Uliza, uliza, mimi si mwalimu. Wewe uliza tu. Kikubwa sina bakora, lakini ukiniuliza kitu cha ajabu nitakupiga mkofi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mimi unaponiona natoka nyumbani naelekea msikitini. Sasa sijajua mwenzangu unatoka wapi unaelekea wapi, ikiwa msikiti upo huku umeuacha na huu ni muda wa swala.
Mimi natoka kwa rafiki yangu naenda nyumbani.
Hivi huko kwa rafiki yako ni rafiki yako gani huyo ambaye kila siku unatoka unaenda huko unarudi, lakini unaondoka bila taratibu, unaondoka bila ruksa na nakuonya kila mara? Sasa sijajua kwa nini unashindwa kunielewa.
Hivi familia kina Chumvinyingi ipoje?
Ndugu wangu, ile kama sisi tu weusi, hamna Mwarabu pale. Na sio Mwarabu tu, hata yule wa kuapia kusema haki ya Mungu mimi Mwarabu hamna pale. Usijidanganye. Weusi kama sisi tu familia yetu.
Kaka, mbona unapenda kumpondea mwenzio hivyo? Lakini mimi sikuwa na maana hiyo kakaangu. Kitu ambacho mimi nilichokuwa nataka kufahamu ni kuhusiana na ndugu zake, labda dada zake, kaka zake, labda wazazi wake, labda mama mkubwa, mama mdogo. Toka mama amefika hapa, sijawahi kuona mtu yoyote zaidi yake yeye.
Ndugu yake mie, shukuru ukiniona kama hivi niombee dua tu niwahi kurudi mapema nini tuje kumuuguza mama, tuache habari zingine, zile zingine achana nazo hizo bwana.
Sawa kakaangu. Swali lingine. Vipi kaka, Chumvinyingi kwani kaoa?
Yaani tena hapo naona mambo ya ualimu hapo unanishinda hapo. Mwanafunzi una maswali kama tupo polisi. Hajaoa, ataoa yule ana nini mpaka aoe yule?
Lakini tambua kwamba mimi ni kaka yako. Ninapokupa katazo basi jaribu kunielewa, kwa sababu mimi ni wa kwanza kuliona jua. Na hata kama akili yako itakupa kwamba mimi sio wa kwanza kuliona jua kwa sababu nimezaliwa usiku, basi mimi ni wa kwanza kuliona wingu, nielewe unatakiwa kubadilika. Na hiyo simu ni ya nani?
Hii simu ni ya rafiki yangu. Nimemwomba mara moja nichezecheze game alafu baadaye nitamrudishia.
Yaani amekupa simu rafiki yako kwa ajili ya kucheza game? Sawa, acha nielekee msikitini. Nitakaporudi nyumbani tutazungumza vizuri. Utaniambia ni rafiki yako gani aliyekupa simu.
Sufuria tu imemshinda kununua. Atakaa na mtoto wa mtu kumlea, mtoto wa mtu mchezo. Acha wewe, yule yupo yupo atamtaka nani kitumbo kama anapigana na dana, kama kigoma cha kizalamu kile kidogo kile. Atamua nani yule? Hajaoa, yupo yupo tu.
Sawa kakaangu, ila bwana unampondea sana rafiki yako.
Mimi yule rafiki yangu utanitoka mtotoni yule. Labda nikudanganye kidogo. Kuna siku nilimkuta kakakaa ovyo. Tunasoma enzi hizo. Nilikuwaga na shemeji yako nini. Nikamkuta kaka naye nilimpiga mbata yule. Baada ya kulia alicheka. Kwa hiyo ni mambo tu tunataniana taniana, ndio maisha yetu hayo. Mimi na ndugu yangu Chumvi, unaona mwenyewe anataniaga kijicho nini, maisha yanaendelea basi. Kikubwa punzi tunahema, tunashukuru Mwenyezi Mungu mdogo wangu.
Kitu kingine cha mwisho kakaangu.
Hilo la mwisho kweli nimechoka.
Kaka, hilo sio swali, huo ni ushauri.
Ndio nataka ushauri sasa.
Kakaangu, unajua mimi nakupenda sana. Halafu mavazi yako unayovaa mimi sipendezwi nayo. Yaani mavazi yako yanafanya hadi mimi nakosa mawifi huko njiani. Ukizingatia mwezi huu mtukufu, ni vyema ungevaa kanzu, maana una kanzu zako, una kofia, una viatu vyako vizuri.
Shida yako?
Habari yako?
Eti habari yako. Hebu nipe heshima unatakiwa kunipa mimi. Sema shikamoo mama.
Mungu wangu nisimamishie dunia nishuke. Mkirudi mtanipitia. Yaani mimi kabisa nikwamkie wewe. Nimekosa kazi ya kufanya ama? Sikiliza nikwambie. Nina jambo moja tu lililonileta hapa. Huko jikoni nimekoleza moto. Nimekufanyia msaada. Unatakiwa uende ukapike kwa sababu mimi jana nilihangaika nikapika, zamu yangu ikapita, nimekula. Naomba uende jikoni ukatupikie mama.
Nitakuwa najirekodi sasa mdogo wangu. Sasa unapoenda sasa utakuwa tunachajiana chajiana kuulizana. Nitakuwa najirekodi kwamba leo nimefunga. Uone. Mdogo wangu mimi nimekusikia. Achana na habari hizo sasa. Huko unapoenda utakwenda unaharibu. Swaumu imeingia mdogo wangu, tufunge. Jamani, nifanyeje sasa?
Okay, muda huu ni wa kuswali. Mimi acha niingie ndani nikaswali, wewe elekea msikitini.
Inshallah. Oh. Yaani mtoto huyu anapenda kusachi watu. Bana, wewe jua unakula tunakulala, mwingine achie mimi.
Mimi nikakae jikoni nipike? Labda kitu ambacho ukijui. Hapa nilipo nimebakisha kazi hizo tatu. Nikaoge, nile, nilale. Sasa unavyosema huwezi kupika, sijui itakuwaje endapo mimi nitamwagiza mume wangu chakula, tukaja, tukala, tukaendelea na maisha mengine. Sasa mule, msile, mimi hainihusu.
Yaani wewe binti, inavyoonekana mjomba wangu amekuroga. Tena umerogeka na amekufanya msukule wake humo ndani. Maana huoni husikii. Vijana wenzako wanahangaika na watu wa rika lao. Wewe umeenda kung'ang'ania hilo gumegume lililomshinda mtume, umekaa nalo humo ndani. Ndio anakupa kiburi. Sasa hapa kwangu mimi umenoa.
Sasa kama ameniroga, basi dawa ndo zinapamba moto. Ananipenda, nampenda. Au vijana unaona wewe ni wa kwako wewe, sio wa kwangu. Nimempenda huyo huyo gumegume, sawa?
Makubwa.
Sawa, nimekuelewa. Huwa sipendi sana mzaa kwenye pesa. Niletee mzigo wangu.
Mtoto nishe kumwona wapi? Si msawa. Yule mtoto nimemwona tena.
Oya. Oya we. Njoo. Wewe ni nani? Na mbona unatokea humo ndani? Wakati mimi nafahamu katika iko chumba hatakiwi kuingia mtu yoyote, sio mgeni tu, hata mwenyeji. Sawa sawa na sisi wazaliwa wa hapa haturuhusiwi kuingia humo ndani. Wewe nani?
Kwa majina naitwa Bazuka Mjabara. Hapa ndani ni kwamba nipo nilifanyaga kosa, nilishai kumkoseaga huyu mzee. Kwa baada ya kumkosea huyu mzee, kitu ambacho akakifanya ni kwamba akanipa adhabu. Kwa hivi ninavyoongea na wewe, humu ndani mimi kazi yangu kubwa ambayo nafanya ni kuosha maiti zake ambazo anakuwa nazo. Kwa na hapa yenyewe ni kwamba nimetoka kumwaga maji yale ambayo nimetoka kuosha maiti huko ndani. Yaani ninavyokuambia, kila nikitaka kujaribu kutoroka humo ndani ni kwamba nashindwa. Sielewi hata nifanyeje. Macho yangu yanaingia ukungu na sielewi kabisa njia inapatikana wapi. Najikuta narudi hapa hapa.
Unavuta bange? Na kuuliza, au hizo rasta zako ushawahi kusafisha hizo wewe? Ushazitiaga black? Ushawahi kuziweka sawa katika kunyonga nyonga na nini? Inawezekana unachanganyikiwa kaka. Mwenye nyumba hiyo, yani huko ulipotoka huko, ni mjomba wangu toka nitoke. Ushanielewa? Leo hii kuwe na maiti ya kupewa kazi ya kusafisha wakati sisi wapwa zake tusijue kama kuna mtu amefariki. Nani kafariki katika familia yetu sisi mpaka unamsafisha wewe humo ndani? Mjomba kaenda wapi? Kwa sababu mimi najua mwanakaa mjomba na shangazi. Mjomba kaenda wapi? Ili niweze kukuamini kwa sababu sura yako ngeni. Na lazimika kwenda kushuhudia humo ndani. Kwa sababu sijawahi kuingia katika iko chumba na naambiwaga nisiingie. Ila kutoka na yeye hayupo na wewe upo, mlango uko wazi. Acha nikashuhudie hiyo maiti unayozungumza. Haya, twende, let's go.
He? Maiti yenyewe ni hii hapa.
Maiti hiyo, acha ujinga wewe. Shangazi yangu hapo vipi wewe, mbona kutafuta matatizo wewe?
Wewe shangazi yako kwa hapa ni maiti. Wewe ni aje baba?
Wewe mwanangu wewe unakula bange una akili timamu vipi? Kwani wewe ni
Chumvi nyingi.